Taarifa mpya kupitia Mkana Online TV, afisa habari Chamata Association mkoani Morogoro. Tumsikilize Mheshimiwa Daktari Bingwa Samia Suluhu Hassan akielezea miradi mbalimbali aliyoweka.
Lakini pia mna mradi wa ufuaji umeme kwenye lile bwawa kule Morogoro, nanyi mmo katika hilo. Niwaombe sana tuwe walinzi wa hiyo miradi. Kila mradi unapopita, basi wale walioko katika eneo hilo wawe walinzi wa hiyo miradi, kwa sababu miradi hii sasa hivi inatoa ajira za moja kwa moja za kuajiriwa, lakini pia ajira za huduma kwa wale wanaofanya kazi kule. Lakini baadaye kutakuwa na fursa kubwa za kibiashara. Wapi? Msijue mtoto akiumwa mtakwenda kumtibu na pesa gani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, tulinde amani yetu, nchi yetu itulie, tuendelee na maendeleo yetu. Mpaka hatua hii tuliyofika ni kwa sababu nchi yetu imetulia. Zinapotokea fujo tunazikabili kwa haraka ili mambo yaende vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana tutunze amani na utulivu wa maeneo yetu, ajira zipatikane na mambo mengine yaendelee. Mwisho kabisa, kama nilivyosema,
Ndugu wa Tanzania, tunasema kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni jembe kwa Watanzania. Hapa tunashuhudia akiwahimiza wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya washughulikie kero mbalimbali zinazowakabili wananchi ili waweze kuishi vyema.
niombe sana viongozi wa mkoa na wilaya, anzeni kusikiliza shida hapa, na hiyo mikono inaashiria kwamba shida hazisikilizwi. Na hata viongozi wa Chama cha Mapinduzi, sikilizeni hizo shida alafu mzifanyie kazi. CCM oye! CCM oye na wenyewe Morogoro, CCM oye! Namna hiyo bwana. Haya, asanteni sana.
Nataka watu, nataka yule aliyoninyang'anya nani zangu, fomu zangu, nina bahasha zangu.
Mama, hatuja kunyang'anya, tumevibeba tukavisome. Sema tatizo lako ni nini?
Mimi tatizo langu mama, toka mwaka 70 na 60 na
Kimetokea nini? Sema
mimi mkulima wa mikonge kule area 5 Kichangani.
Wamekunyang'anya eneo lako?
Nimekata mingoba mpaka mama nimeumia mguu kama hivi.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa mguu unanipa shida, kila nikienda halmashauri ya mji hawanitekelezei vile ambavyo ninavyosema mimi mwenyewe. Siku moja nimeenda, wameniambia we mzee, umekata migoba saa ngapi? Sasa mama, mimi kwa kweli naomba mama yangu unitetee mie. Naomba unitetee sana. Sio mimi niko peke yangu, na wengine wamekufa. Tumekata mangoba, tumeumia sana.
Sawa sawa. Sasa tumeshabeba karatasi zako hizo. Watu wangu watakwenda kukaa kuzipitia.